Welcome to Kickstart Show. Mimi naitwa Dr. Kusiga na niko hapa kukuwezesha wewe kuishi a healthy lifestyle and have that fit body you want to have. If you're trying to burn fat and build muscle, you've met the right guy. Habari, karibu tena Kickstart Show. Leo nataka tuongelee kuhusu maji. Yes, maji, maji ya kunywa. Kumekuwa na myths nyingi au dhana potofu nyingi kuhusu maji ya kunywa na kupungua uzito. Inawezekana umeshawahi kusikia kwamba watu wanasema ukinywa maji ya vuguvugu asubuhi kabla ya kula chochote kwa mwezi mmoja unapungua uzito, au ukinywa maji ya baridi muda fulani baada ya mazoezi unapungua uzito. Na mara nyingi nadhani wanachofikiria ni kwamba ukinywa yale maji ya vuguvugu au ya moto yanakwenda huko tumboni na somehow kuyeyusha mafuta. Of course hiyo ni dhana potofu, sio kweli. Ingawa ni kweli kwamba kunywa maji yanaweza kukusaidia kupunguza uzito, lakini sio directly. Maji yanakufacilitate wewe kupungua uzito. Kwa hivyo leo nataka nikuelimishe umuhimu wa maji na ni jinsi gani maji yanaweza kukusaidia kwenye weight loss journey yako au fat loss journey yako. Kwa hiyo kabla ya kuendelea, nataka uelewe kwamba mwili wako, asilimia kubwa ya mwili wako ni maji. Kwa hivyo maji, kama asilimia kubwa ya mwili wako ni maji, kwa hivyo maji ni muhimu sana kwa mwili wako. Maji yanasaidia cardiovascular health yako, lakini maji yanasaidia ngozi yako kuwa healthy, lakini pia yanasaidia ku cleanse mwili wako na kadhalika. Kwa hiyo tuongelee kwenye upande wa fitness. Je, maji yanakusaidiaje wewe kupungua uzito? Maji ya kunywa yana facilitate kupungua uzito kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, ukinywa maji mengi kwa siku, automatically yana tend kusuppress appetite yako, yanapunguza kiwango chako cha kula. Kwa hivyo unajikuta unakuwa kwenye caloric deficit kama tulivyoongea kwenye episodes za nyuma kwamba kuna njia kuu mbili za kupungua uzito. Moja, uwe kwenye caloric deficit, lakini mbili, ufanye mazoezi. Kwa hiyo maji yanachokusaidia, ukinywa maji mengi yana suppress appetite yako na yanakufanya ule kidogo, kwa automatically unajikuta upo kwenye caloric deficit bila kujua na unapungua uzito. Kwa hiyo wale wanaokunywa maji mengi asubuhi kabla ya kula wanahisi kwamba ukinywa maji kabla ya kula ndio yanakufanya upungue uzito, lakini ukweli ni kwamba tu ukinywa maji mengi yanakufanya appetite yako iende chini, unajikuta kwa siku unakuwa umekula kidogo kuliko ambavyo ungekula bila maji. Then after a period of time unajikuta unapungua uzito. Lakini kitu cha pili ambacho maji yanasaidia ni yana boost metabolism yako, yana boost kiwango cha matumizi cha nguvu kwenye mwili wako. Kwa hiyo tunarudi pale pale, unajikuta upo kwenye caloric deficit au mwili wako unatumia nguvu nyingi kuliko ambazo ingetumia kama usingekunywa maji, na inatumia nguvu kwa haraka. Then baada ya muda fulani unajikuta umepungua uzito. Lakini cha tatu ambacho maji yanaweza kufanyia ni yanakuongezea energy ya kufanya mazoezi, yanakuongezea pia ile ari ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo mtu anayekunywa maji mengi hata akienda kufanya mazoezi anajikuta anafanya mazoezi zaidi kuliko yule ambaye hanywi maji mengi. Then haya mazoezi yanakusaidia wewe kupungua uzito. Kwa hiyo sio kweli kwamba ukinywa maji asubuhi ya vuguvugu au ya baridi au ya moto, kwamba ule muda uliokunywa na kwamba maji ya vuguvugu au ya moto ndio yatakusaidia kupungua uzito. Whether unywe ya moto, unywe ya baridi, unywe ya vuguvugu, maji ni maji, na unywe asubuhi, unywe mchana, unywe jioni au usiku, as long as umekunywa maji mengi, hayo maji yatakupa hivyo vitu vitatu: kusuppress appetite yako, lakini kuboost immunity yako, lakini pia kukupa nguvu zaidi ya kufanya mazoezi. Na kupitia hivyo vitu vitatu ndio kutakupelekea wewe kupungua uzito.
Kwa hiyo natumaini umejifunza kitu kuhusu maji siku ya leo, na of course umeondoa hiyo dhana potofu kwamba unatakiwa unywe maji muda fulani na ili upungue uzito, au unywe maji ya vuguvugu au maji ya baridi au maji ya moto. Bila kupoteza muda, twende gym tufanye mazoezi tupate miili tunayoitaka. Let's go. What's good? Karibu kwenye session ya mazoezi ya kipindi. Kama kawaida, tutaanza na warm up. Tuende side, right and left and right and left, taratibu. Right, left, right, left. Modified butt kicks. Hakikisha unakunja mguu wako as much as you can. Okay. Modified high knees. Kumbuka kwa nini tuna warm up? Tuna warm up ili kuepuka injuries wakati wa mazoezi. Butt kicks. Easy and slow. And we're done. Okay, now we are ready for the main workout. Tutaanza na power jumps, then scissor to squats. Tutafanya 30 seconds power jumps, alafu tutafanya 30 seconds scissors to squat, alafu tuta rest for 30 seconds, then tutarudia mazoezi hayo. Okay, let's go. Get ready. We have 9 seconds. Jitayarishe. 5, 4, 3, 2, and go. Hakikisha una squat with nice form. And scissors to squat. 30 seconds rest, then tutarudia. Whew. We have 20 seconds. And 10 seconds. 5, 4, 3, 2, and 1. Power jumps. Come on, push. 8 seconds. And scissors. Come on. 5 seconds.
And we're done. Good job. 30 seconds rest. And tutaendelea. Good job, I see you. Good job. So after this 30 seconds, tufanya side jumps and high knees. Get ready. Let's go. Come on, push. Let's go high knees. Hakikisha unanyanyua goti lako as high as you can. And we're done. 30 seconds rest, then tunarudia. Catch your breath, catch your breath. Tap in 25 seconds. Whew. 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Get ready, get ready, and go. 10 seconds. And high knees. Woo! Feel it. And we're done. Good job, good job. 30 seconds rest. Na tutaendelea. Okay. Next, tutafanya side travels to burpees, halafu tutafanya 360 squats. 30 seconds, 30 seconds each. Rest for 30, then repeat. Get ready. 5, 4, 3, 2, and go. Come on, push. Last one. Yeah. Come on. And we're done. Good job. 30 seconds rest. Then tutarudia. How you feeling? 18 seconds. And 10, 5, 4, 3, 2, and go. We got 10 seconds here. Last one. Come on. And we're done. Good job. 30 seconds rest. Then tutafanya mazoezi ya tumbo. Okay? Tunaweza kukaa kabisa. Tutaanza na mazoezi ya sit-ups. Traditional sit-ups. Okay, get ready. And go. 15 seconds. 5 seconds. And last one. Okay, then tutafanya crunches. Let's go. Crunches zipo kwa ajili ya upper abdominal muscles, hizi misuli ya juu. Last one. Then leg raises. Let's go. Leg raises zipo kwa ajili ya tumbo la chini wanasema, au lower abdominal muscles. Okay. Hakikisha you're contracting your muscles. And last one. Tuende tufanye some side crunches. Geuka kama hivi. And one, go. Last one, turn. Go. Hii side crunches ni kwa ajili ya oblique muscles. And last one. Then we rest for 30 seconds. Na tutarudia what we did one more time. We have 15 seconds. Get ready. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, and go.
And last one. And last one. Leg raises. Go. And last one. Twende side crunches. Go. And last one. Change sides. And last one. Good job. 30 seconds rest, then tutafanya some nice stretching. Okay. 15, 10 seconds. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Okay, tanua miguu yako just a bit wider than your shoulders. Mikono mbele. Pause hapo. Mikono iwe shoulder level. Then up. To the side lunges. Right. Left. Right. Left. Right. Left. Middle hapo. Strike the pose. Then geukia mkono wako wa kulia. Get that nice stretch. Hakikisha your back is nice and straight. Change sides. Njoo hapa katikati. And we're done. Good job. On behalf of the team, tunawashukuru sana for joining us. Make sure you follow us on all social media platforms kama inavyoonyeshwa hapo chini. Until next time,
Have a great day.